Mabondia kuna utaratibu wa mikanda yote ya dunia ambao mabondia wanatakiwa wapime, wafate. Kuna mikanda mikubwa ya dunia WBC, WBF, WBO, IBF. Kuna utaratibu wameweka, na sio Tanzania kama ni mmoja wapo katika michezo hii ya ngumi Tanzania, na sisi tuna mikanda yetu ambao mkanda wa taifa. Kwa hiyo vipimo wanaambia mabondia, utaratibu wote wanasema mabondia wanapima siku 14 kabla ya fight, lakini huwa inakuwa ni mwezi mmoja, lakini lazima siku 14 kabla ya pambano lazima mabondia wapime afya. Na vipimo wanavyopima katika pambano hilo watapima kuangalia HIV. Nafikiri mnafahamu HIV ni maradhi ya kuambukiza, si watu wanafikiri yanaambukiza kwa njia ya ngono, hata kwa kushikana, kwa sababu mabondia mchezo wetu wanakatika sana. Tunacheki hepatitis ambayo ni homa ya ini B na C ambao ni wanatoka majasho, wanafanya nini, huwa wanapima. Tunacheki VDRL, ni magonjwa ya zinaa ya kuambukiza ambayo yanasababishwa pia na damu, na kwa watoto wa kike wanacheki UPT ambao urine pregnant test ambao wanacheka mimba, wanaweza kupata miscarriage wakati wa mimba zao kama wana mimba, kwa sababu kuna wengine wanaficha hawasemi, na watoto wa kike tunatambua. Kwa sasa hivi sisi kwa Tanzania, kwa sababu mabondia wengi hawana muda wa kusema wanajipima afya, mimi huwa nafanya booster. Booster yangu mimi huwa napenda kuwacheki tena kuongeza HB, napenda kucheki RBG ambayo HB ni wingi wa damu, RBG ni blood sugar. Napenda kucheki na malaria kwa sababu hatuna utaratibu wa kwenda kufanya vipimo hivyo. Kuna tetesi sana, sio kuna tetesi, kuna mambo mengi yametokea kwa kipindi hiki ambacho mabondia wengi wanafariki, otherwise wengine wanakuwa conscious kwenye ulingo, wanadondoka. Kwa hiyo hii ina kidogo inawakera, yani watu wengi wanauza sintofahamu kwa wazazi, kwa nani, lakini mimi naweza kusema kuwa tatizo mengine hayaanzii ulingoni. Matatizo mengine yanaanzia gym kwao. Wengi tunakuja kuwacheki MRI au CT scan baada ya kupata tatizo kwenye ulingo, wanakuwa na historia katika gym zao kuwa wameanguka, alikuwa na uvimbe, lakini atakapoanguka, kwa sababu makocha wetu hawana ufahamu au bondia hana ufahamu au elimu ya kuwa wakipata uvimbe wawe na tatizo la, wawe na tabia kufanya check up, anaambiwa na kocha weka barafu, anaambiwa na kocha labda maybe utaki kufanya mazoezi, akamwambia kichwa kinauma, kumbe hawajui lile tatizo linaendelea, linakuwa ni current, likiendelea likiendelea muda mrefu, linakuwa muda mrefu, matokeo yake bondia akipigwa ulingoni, ubongo ukichezeshwa kidogo tu na punch, anaanguka, anazimia. Matokeo tunakuja kufanya ile check up, tunakuja kugundua tatizo lilikuwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi kama ushauri wangu, watu wengi wasifahamu kuwa labda kafikiri kuwa mabondia wanaangukia ulingoni labda ni mchezo wa hatari. Hapana, huu si mchezo wa hatari kama mchezo mingine. Tunaosema ni hatari kwa sababu ni ngumi, ni mchezo wa hatari, lakini elimu ianzie kwa majimu yetu, kwa sababu majimu wengi ukiwauliza sasa hivi, je, nyinyi kuna mnafahamu kuwa mna medical check up kwenu? Sio rahisi. Mkiwauliza kuwa mna first aid, hata first aid kit katika majimu yao hakuna. Kwa hiyo sisi kama madaktari wa commission, mimi mmoja wapo nilikuwa nahudumia sana wa mabondia, inabidi commission ya ngumi ya kulipwa Tanzania wasimamie hili swala kwa umuhimu, wafahamu, watoe ushauri na esomo kwa majimu na mabondia wetu kwa ujumla, kwa sababu tuepushe sintofahamu za kwenye ulingo, kwa sababu hii inaleta mpaka wazazi, mchezo wa ngumi waliona sio wa hatari, wazazi walikuwa wanajua kuwa itatokea labda watoto walikuwa na waruhusu wacheze ngumi, lakini sasa hivi wanashindwa, wanafahamu ni mchezo wa hatari, watu wanakufa. Hapana. Hii tukiwapa elimu wenzetu, yani mabondia kuanzia katika majimu yao na mabondia wenyewe, hii tatizo sio la kudumu, ni tatizo la muda mchache. Na matatizo haya ya kudondoka haraka wakiwa wanafanya mfano wanafanya mazoezi, tukawaambia makocha wawavalishe headgear, wawavalishe protector, wawape gum sheet, itawasaidia sana kwao. Hata sisi wenyewe tunajisikia vibaya kuona mabondia wanaanguka, lakini nimekuja kufanya uchunguzi kugundua yote ni kwa sababu tu ya kutokuwa na kutumia protection katika majimu yao. Kitu kingine mimi naweza kutoa ushauri kwa Commission ya Ngumi za Kulipwa Tanzania, na barua nilishapeleka ya kuwa tufanye elimu za kuwasaidia mabondia majimu yao, wana first aid na madaktari wao. Wenzetu la kila mtu, kila bondia ana gym, ana kila gym ina daktari wake, hata bondia na meneja wake na daktari. Tanzania bado tuko nyuma sana, lakini nimeshawashauri na kuandika barua kwa commission. Na kingine nimewashauri commission, nimeandika barua ya kuomba kuwa bima za afya kwa mabondia wetu ambao wataongea kuhusu wizarani wapate bima za afya, itasaidia kwa matibabu yao, kwa sababu bila afya tunafahamu ngumi ni ajira, na bila afya hakuna kitu chochote kinachoendelea katika maisha yetu. Kwa hiyo nimeandika barua peleke Wizara ya Afya kwa waziri wa michezo kusudi tusaidiane kuepuka tatizo hili na kuwapa elimu kwa ujumla, si kwa daktari mmoja wa commission, kwa Dr. Hadija au wa commission nyingine yote, hata kwa madaktari wengine wakiongezeka kwenda kusaidia kutoa elimu kwa ujumla.